Fuatilia lakini vizuri. Hayo ni matamko ya Majma al-Fiqh al-Islami na Mu'tamar. Hebu tuangalie Al-Azhar Sharif. Kuna watu ukizungumza mambo ya elimu usipotaja Al-Azhar wanakuona hujasema kitu. Maana wanaita wenyewe kibla ya elimu duniani. Kibla ya nini? Ya elimu. Hapa mtamnukuu mufti shekhe wa zamani wa Al-Azhar Sharif, anaitwa Sheikh Jad al-Haqi Ali Jad al-Haqi rahmatullahi ta'ala alayhi. Anasema hivi, qala jumhurul fuqahai, wanasema wanawachuoni walio wengi wa kifiqhi, innahu, hakika ya mambo ilivyo, la ibrata biikhtilafi al-matali'i fi ithbati ru'yati hilali Ramadhan, haizingatiwi kutofautiana matulai kwenye kuthibitisha mwezi wa mwandamo wa Ramadhani. Wa innahu, na ilivyo ni kwamba hakika, idha ru'ya al-hilal fi baladin, mwezi ukionekana katika nchi yoyote, walam yarahu ahlu baladin akhar, na watu wa nchi nyingine wakawa hawajauona mwezi huo, yajibu ala ahli albaladi al-akhar, ni wajibu kwa wale nchi nyingine, alladhina lam yarauhu, ambao hawakuona mwezi huo, an yasumu bi ru'yati ulaika alladhina ra'awhu, wafunge kwa muonekano wa mwezi ulioonwa na wale waliouona. Huyu ni Sheikh al-Azhar. Maana tukizungumza mwezi wa mwandamo tunaitwa sisi Wahabia, Ansar Sunna, watu wa dini mpya. Haya, na huyu Sheikh al-Azhar na yeye Muhabia wa wapi? Kisha anasema qala al-Kamal ibn Humami al-Hanafi, anazungumza madhhabu ya Abu Hanifa sasa. Anasema al-Hamamu wa madhhabu Hanafi, sahibu al-Fath, mwenye kitabu al-Fath, anasema nini? Wa idha thabata fi Misrin lazima saira an-nasi, mwezi ukiandama katika mji fulani inalazimika kwa watu wengine wote. Fayalzamu ahlu al-mashriqi bi ru'yati ahli al-maghribi fi dhahiri al-umumi al-khitab fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam sumu li ru'yatihi. Ukionekana mwezi katika mji fulani, watu wa mashariki na magharibi wa ardhi wanalazimikiwa kufunga kutokana na umumi al-khitabi, tamko la jumla la Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema sumu li ru'yatihi, fungeni kwa kuonekana kwake mwezi. Anasema wakad jaa fi al-majmu'i sharh al-muhadhabi ma mulkhasuhu, imekuja kwenye kitabu Majmuu Sharh al-Muhadhab, ni kitabu kikubwa hicho ambayo kifupi chake ni hiki: wa in ra'u hilal Ramadhani fi baladin, na wakionwa mwezi wa Ramadhani katika nchi fulani au mji fulani, walam yarauhu fi akhar, katika nchi nyingine mji mwingine wakawa hawajauona. Fa in taqaraba al-buldani fa hukmuhuma hukmu baladin wahid. Hii ni madhhabu ya Imam Shafi, hukumu yao inakuwa ni hukumu ya nchi moja. Wayalzimu ahla albaladi al-akhar as-sawmu bila khilaf, na inalazimika kwa watu wa nchi hiyo iliyo jirani na hiyo ambao hawakuona wafunge na hakuna tofauti. Wa in tabaada fasahihu annahu la yajibu lisawmi ala ahli albalad ukhra. Kwa madhhabu ya Imam Shafi, kama itakuwa nchi ziko mbalimbali, kilicho sahihi kwenye madhehebu yao hawalazimiki watu wa nchi nyingine kufunga kwa mwezi wa nchi ya mbali. Huu ndio mtazamo wa kina Abu Aidi, kina Hamisi Mataka, ndio mtazamo wa BAKWATA. Wasitulazimishe mtazamo huo. Huu ni mtazamo wao, na masuala ya mwandamo wa mwezi ni masailu khilafia ijtihadia, ni masuala yenye ikhtilafu ambayo wanachuoni wamefanya jitihadi zao. Aliyepatia anapata thawabu mbili, aliyekosea anapata thawabu moja. Tatizo ni sisi wabebaji, sisi mashabiki wa mashehe ndio tunavalia mabango sisi mambo haya. Hawa mashehe wanaosema hivyo, kama walipatia wanapata thawabu mara mbili, thawabu ya kupatia na thawabu ya kufanya jitihadi. Kama walikosea wanapata thawabu mara moja ya kufanya jitihadi. Tunaoambulia patupu ni mimi na wewe, tunaovalia bango kama debe tupu, tunapigia kelele tu maneno ya mashehe.